Ama hakika barabara sio uwanja wa michezo. Walionekana kwenye picha mjongeo wakicheza barabarani huku wakihatarisha maisha yao na watumiaji wengine wa barabara. Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya limefanikiwa kuwanasa madereva hao na kuwafungia leseni zao. Akizungumza na madereva hao, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa polisi Tarime Rorya.
Naitwa SP Hamisi Wembo, RTO Tarime Rorya. Nyinyi ndio madereva hizi gari?
Ndio.
Kuna clip ambayo ilikuwa inatembea mtandaoni. Mnaifahamu hii nikionyesha hii clip? Hii clip ambayo inatembea imesambaa mtandaoni.
Naifahamu. Ndio.
Hili tukio ambalo mlikuwa mnaifanya imetokea ni maeneo gani?
Ilikuwa ni maeneo ya Ipole, mkoa kati ya Tabora na Katavi.
Ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa ni tukio la mwezi uliopita
Tarehe ngapi?
tarehe 25.
Mlikuwa mkitoka wapi kwenda wapi?
Tulikuwa tukitoka Kahama kuelekea Sumbawanga.
Kwa vitendo hivi ambavyo mnaviona kwenye hii clip mmevifanya nyinyi kama madereva ambao umeenda mmepata mafunzo na kupata sifa ya kuwa na kuendesha magari ya mizigo, mnaona hivi vitendo hivi ni sahihi? Vitendo ambavyo vimefanya kuendesha gari kwa njia hatarishi ni sahihi?
Kwa kitendo ni tulichokifanya ni sio sahihi, ni makosa tulifanya. Kwa
Yaani wakati tunafanya vile vitendo hatukujua kama itakuwa ni kosa, sababu sisi tuliangalia mazingira yale ya barabara tukaona kama inaturuhusu kwa sisi, lakini hatukujua kama ni kosa kisheria.
hatarishi kwa watumiaji wengine.
Kwani hamkuwahi kwenda kupata mafunzo ya udereva?
Tulienda.
Funzo tulipata,
Hamkupata, hamkuelimishwa kuhusiana na matumizi ya barabara?
Tulielimishwa, lakini yani kwa sababu tu tuliona yale mazingira tuliyopo yalikuwa hayana mzunguko wa magari mengi nini, ndio tukajikuta tunafanya hivi.
lakini ni kosa kisheria, japo tulifanya, lakini ni vitu ambavyo haviruhusiwi.
Kwa kutambua hilo kwamba ni kosa, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kifungu namba 61 kidogo cha 4 C sheria ya usalama barabarani sura 168 iliyofanyiwa marekebisho 2023, mtachukuliwa hatua ya kufungiwa leseni zenu za udereva kwa kipindi cha miezi 4 ili iwe fundisho kwenu, lakini pia na watumiaji wengine wenye tabia za ovyo ovyo kama madereva nyinyi ambao mliofanya vitendo hivi. Hivyo vitendo vilivyofanya ni hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara, anaweza kusababisha madhara makubwa kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa mfano, linakuja basi mbele yako alafu unafanya vitendo vya ovyo ovyo kama hivyo. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake, hatua zitachukuliwa, na kwa kuwa tayari umefungiwa leseni kwa kipindi hicho nilichokutaja cha miezi 4, basi wasilianeni na wahusika matajiri wa magari watume madereva kwa ajili ya kuchukua hizi gari kuendelea na safari zao.
Baada ya kupewa adhabu hiyo ya kufungiwa leseni, madereva hao ndugu Cosmas Alphonse maarufu kama Fresh Boy pamoja na mwenzake Musa Boniface, wote wakazi wa Kahama, wamewataka madereva kuacha uzembe barabarani.
Naitwa Cosmas Alphonse. Nilikuwa napenda kutoa usia kwa madereva wenzangu kwamba waache vitendo vya kuhatarisha maisha ya watu wengine, utumiaji mbovu wa barabara. Kwa hiyo ninachowaomba jamani, jitahidini kuwa makini barabarani, fuateni sheria za barabarani, msijaribu kuwa mnafanya michezo ya hatarishi barabarani, maana ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara.